UWT nafahamu kwamba ni jumuiya inayotokana na Chama cha Mapinduzi, licha hata ya kuwa mpangaji wa UWT, lakini pia wakati wote ule mtakapohitaji ama mawazo yangu, yani mkinihitaji mimi kwa hali au mali, nikiwa na maana ya kuwepo kwenye kutoa mawazo ama kuchangia, msisite mimi kuniambia ama kwa barua au hata kwa simu tu kwamba tunakuhitaji, kama uko mjini ufike hapa, ama kuna dharura ama kuna kikao kingine cha wakati wowote ule.
Tunashukuru sana.
Baada ya kusema hayo, mimi niwatakie kila laheri. Naipenda sana jumuiya hii. Hata hivyo lakini nilikuwa na wazo ama wito kwamba nilitamani sana, tumekuwa tukipitia changamoto sana haswa za kisiasa. Mali zinazotokana na Chama cha Mapinduzi pamoja na jumuiya zake zimekuwa zikifaidisha sana watu ambao hatuwajui kwanza ni wanachama wa chama gani, lakini pia hawatupi ushirikiano wa kutosha, kwa sababu mali za jumuiya hii na za Chama cha Mapinduzi haswa maduka ni bei nafuu. Sisi tunafahamu, bahati nzuri tumekuwa tukiishi mjini kwa muda mrefu.
Sana.
Tunakuta labda kipindi cha kampeni unapita unakuta labda maduka haya yote yanatokana na jumuiya ya UWT ambayo sasa ni iko ndani ya Chama cha Mapinduzi.
UWT
Unakuta hakuna hata bendera moja inapepea Chama cha Mapinduzi. Ni wazi kwamba hatuungi mkono, wanaogopa tu kupeperusha bendera za chama kingine wanachokiunga mkono kwa sababu tutawaondoa. Kwa hiyo nilikuwa ni rai yangu tu kwamba mwenyekiti mpya amekuja, tunategemea kutakuwa na mabadiliko mapya. Nilikuwa na ushauri tu kwamba akiona basi angalau jumuiya yako na wanachama Chama cha Mapinduzi wafaidike na hizi mali za Chama cha Mapinduzi.
Ni kweli kabisa. Ndilo lengo letu. Ni kweli.
Kufaidika sasa ni huku kama labda unakuta ni wazi, unakuta labda kuna watu wengine wamechukua tu vile vyumba ni bei nafuu, alafu wao wanatumia mwanya huo kwa kukodishia watu wengine kwa bei ambazo ni kubwa.
Ni wako wengi tumewaona.
Hata kama hilo linafanyika, ni afadhali hata
Tumeona.
Wengi sana tumewaona.
dada yangu hapa angekuwa na chumba cha namna hiyo, basi akapata maslahi hapo. Yaani tuwaze namna gani sasa. Unakuta labda maduka ni ya UWT, lakini hapa utakuta watu karibu wote walioko hapa hakuna ambaye ni mwana jumuiya hiyo ama ni hamna uhakika hata ni mwanachama Chama cha Mapinduzi.
Na watuungi hata na walio wengi wamepangishwa.
Ilikuwa ni wazo langu hilo.
Tumeona.
Angalau hata kama kuna kupangishiwa basi, lakini tuone kuna mtu wa jumuiya hii ambaye ananufaika hata angalau na hiyo basi.
Faidika ni yule anayepangishwa.
Sasa kama utakuta maduka yako labda 100, ukibahatisha sana kuona hata wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanaokipenda hawafiki hata 10. Sasa tunaenda sasa hii sasa inakuwa sasa mali za jumuiya yetu, tunakuwa tena wageni.